Tutakapofika mbele za Mungu wetu tutauliza mvua, nguvu zako ziko wapi? Nataka nifundishe kitu kia maana sana leo, maana sana sana kabisa, sana mno. Kila mtu hakikisha anafika kwa kitabu cha Samuel sura yake ya kwanza mstari wa 11. Wakati Dijona nitayarisha ule wimbo wa usiyeshindwa ni wewe Bwana. Karibu tusome.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, ndasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Akaweka nadhiri
Akaweka nadhiri
akasema,
akasema,
Ee Bwana wa majeshi,
Ee Bwana wa majeshi,
ikiwa wewe utaniangalia leo, utaliangalia teso la mjakazi wako
ikiwa utaangalia teso la mjakazi wako
na kunikumbuka,
na kunikumbuka,
wala usinisahau mimi mjakazi wako,
wala usinisahau. Maneno haya ni akili zake. Ikiwa utanikumbuka, utaniangalia, wala usinisahau. Mungu hawezi sahau mtu, ila shida likikomaa sana, imani yetu inachoka kiasi kwamba tunaanza fikiri Mungu ametusahau. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Aha.
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
Ikiwa utanikumbuka basi unipe mjakazi wako mtoto mume.
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake,
Kiswahili kingine kinasema nami nitamtoa kwako yule mtoto. Utanipa lakini nitamtoa tena. Aha.
wala wembe hautamfikilia kichwani mwake.
Na wembe hautaingia mkichwa yake. Amen. Kaa chini pole pole. Karibu nipachole wimbo niimbe kidogo. Usiyeshindwa ni wewe Bwana, ukijiandaa kusikia neno la Mungu. Nataka kwa wimbo huu tusogeze mioyo mbele za Bwana. Alafu kila mmoja chukua shida yako na kumpatia Mungu asiyeshindwa. Imba pamoja nami. Sasa nimeamua leo
Kuja kwako,
nimekuja na shida zangu
mbele zako,
Sasa nimeamua leo
kuja kwako,
nimekuja na mizigo yangu
mbele zako.
Sasa nimeamua leo
Kuja kwako,
nimekuja na tabu zangu
mbele zako.
Inasema usiyeshindwa wewe,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa ni wewe Bwana.
Sema awezaye yote ni nani?
Awezaye yote, awezaye yote ni wewe Bwana.
Imba wimbo huu kwa imani tena uimbe kwa hisia. Haleluya. Ona maisha yangu Yesu, ona mapito yangu Baba, ona ninavyoishi Baba, mateso tu, macho yangu machozi kila siku, usiku sisinzii, mawazo tu, najiswali kwa nini mimi Jibu
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, ni wewe. Inasema usiyeshindwa wewe. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, ni wewe Bwana. Sema awezaye yote ni nani? Awezaye yote, awezaye yote, ni wewe Bwana.
Mungu, kwa macho ya huruma nitazame. Hitaji zangu zinafanya moyo unaumia kwa ndani.
Hitaji zangu zinafanya moyo hata nikimweleza mwanadamu hata nijali.
Hata nimweleze, hata kumbuka kazi niliyofanya.
Kumbuka kazi niliyokufanyia Baba. Haleluya.
Wapi umeandika matendo na kufungua kitabu, usome jina langu na kazi nilizofanya. Kumbuka sadaka zangu, kumbuka mafungo yangu, kumbuka kujitoa kwangu kwa kazi yako Baba. Usiyeshindwa, usiyeshindwa ni wewe Bwana.
Inasema usiyeshindwa wewe.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa
Usiyeshindwa, ni wewe Bwana.
Awezaye yote ni nani?
Awezaye yote, awezaye yote, ni wewe Bwana.
Ninaimba Baba wa yatima ni nani we?
Baba wa yatima, Baba wa yatima, ni wewe Bwana.
Baba oh, aiwe Sema aponyaye vyote ni nani?
Aponyaye vyote, aponyaye vyote, ni wewe Bwana.
Aponyaye vyote, Inasema wakuabudiwa ni nani we?
Wakuabudiwa,
Baba yo,
wakuabudiwa, ni wewe Bwana.
aiwe Hapanaye cheti ni nani we?
Hapanaye cheti, hapanaye cheti, ni wewe Bwana.
Baba yo, sema Inasema hapanaye kazi we,
Hapanaye kazi, hapanaye kazi, ni wewe Bwana.
ipe sasa Baba, Sema mume wa wajane we,
Mume wa wajane, mume wa wajane, ni wewe Bwana.
Mufuta machozi ni nani ye?
Futa machozi,
Futa sasa Baba,
futa machozi, ni wewe Bwana.
aiwe Sema mpana majibu ni nani we?
Pana majibu,
Nasubiri kwako Amen, amen.
Ni wewe tu peke yake usiyeshindwa.
Amen. Barikiwe na Bwana katika jina la Yesu.
Ona matumaini yangu yote naacha kwako, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tulianza Jumatatu somo lilikuwa linasema nguvu ya sadaka. Sema nami, nguvu ya sadaka. Sema kwa sauti, nguvu ya sadaka. Leo kuna neno nataka kufundisha, inasema hivi: mtu akiwa mtoaji, yani mtu akipanda viwango vya utoaji, Mungu anapanda viwango vya utendaji kwa maisha yake. Tuko sawa sawa? Manake Kiswahili kingine ningelisema viwango vya utoaji vyako vikiwa juu vitamfanya Mungu pia viwango vya utendaji wake kwa maisha yako viwe juu. Usipojua hili neno, tutakuwa tuko nadanganyana katika kanisa. Nilisema hivi, mafundisho kuhusu sadaka kwa sasa imeonekana ni mafundisho ya wahuni na watu wa kuibia wengine mali. Pamoja na kwamba kuna watumishi ambao wanajua kweli kuhusu sadaka, lakini kwa siku hizi wanakuwa hawana wepesi wa kuambia watu kuhusu sadaka. Anaona nikisema hapa kuhusu sadaka watafikiri natafuta faida yangu, lakini iko kwa Biblia. Sasa uamsho wa kiroho ambao unakuja, uamsho wa kiroho ambao unakuja hautakuwa uamsho tu ambao utakaotufanya tujazwe roho, lakini pia utakuwa uamsho utakaotufanya tuwahubiri kweli hata kama mtaikataa. Sema amen. Sema amen. Sadaka zisipokuwa kwa maisha ya Mkristo anayeomba Mungu, elewa kwamba kuna viwango fulani atabaki kwa kinywa akiviomba, lakini hata viishi kamwe. Ukitaka usinifuate kwa makini, lakini hili neno liko miongoni mwa vitu vinavyofanywa uwe na machozi na uendelee kuteseka. Ili ambia Mungu, nisaidie nisikie neno na nipone kwa jina la Yesu. Nikiongea viwango, level, niko nasema level ndo kitu ambacho tunatofautiana katika maisha ya kiroho. Katika maisha ya kiroho wote ni bibi harusi, lakini level tunatofautiana. Pamoja na kwamba tunamwomba Mungu mmoja, lakini viwango tunatofautiana. Na Mungu anayejua somo linalohusu viwango anajua kuna kupanda viwango na kuna kushuka viwango. Sawa? Sawa? Sasa kuna kiwango mtu hawezi kupata kama angaliki mtenda dhambi. Tuko sawa sawa? Nawaambia nataka fundisha mambo ya muhimu.
Kuna maisha ya maombi utaikala ama utajinyima chakula, utajinyima vinywaji, utaita Mungu, pandisha kiwango changu cha uimbaji, pandisha kiwango changu cha ubiri. Mungu hataangalia siku zenye ulifanya maombi, lakini atacheki maisha yako ya utakaso ikoje. Kuna viwango vingine hata ungeliomba mlimani kwa siku ngapi, Mungu hatakupa kwa sababu unaishi dhambi. Unaishi dhambi. Usifikiri sio kwa bure Mungu aliua Waisraeli ndani ya Misri, ndani ya jangwa. Soma Biblia. Waliotoka Misri kwenda Kanani walikuwa wengi, lakini waliofika Kanani walikuwa wawili. Na ya tatu, Biblia inaonyesha wawili, lakini ukiingia kimafunuo kidogo utakutana waliingia watatu, kwa sababu Biblia inasema wakati walipoingia Kanani kuliingia Yoshua na Kalebu, lakini na mifupa ya Yusufu. Na katika ulimwengu wa roho mifupa ya Yusufu ilikuwa ni uwepo wa Yusufu mzima, kwa sababu watu wa Mungu wakifa hawafi, lakini wanalala. Ndio maana utaelewa hata Elisha alikuwa haiko tena duniani, lakini sababu mifupa yake ilikuwa ilimfufua mtu. Kwa hiyo ungelisema Elisha anakufa, lakini watu wanaokuwa na jicho la roho wanakwambia amelala hapo. Na Paulo akasema tukifa hatukufe kama wapagani, lakini tunalala kwa sababu tunakuwa na matumaini siku parapanda italia, atakuya atatunyakua twende. Kwa hiyo waliingia Kanani ni Yoshua, Caleb, lakini pia watatu ni Yusufu katika roho. Kwa nini waliingia na Yusufu? Waliingia na Yusufu kwa sababu Yusufu aliwaapisha kiapo cha kuambia, mniapie kabisa mtakapoenda Kanani hamtaniacha hapa. Wakaapa. Kwa nini alitaka sana wasimuache? Alijua wakiniacha wanapoenda Kanani hawatajua njia. Nisikilize vizuri. Kwa sababu gani hawatajua njia? Kwa sababu kuingia kwao Misri ni mimi Yusufu nilikuwa njia kwao, nikafanya watoke walikokuwa wakaja wakaingia Misri. Na maana yake pasipo Yusufu Israeli haingeliingia Misri. Kwa hiyo na akajua na kutoka kwenu Misri kunategemea tena mimi niliyefanya muingie, mimi niliyekuwa njia pia. Mkiniacha mtapotea njia. Lazima muwe na mimi niliyofanya muingie, na ndiye nitakayofanya mtoke na muingie Kanana. Alikuwa anatabiri maisha ya Yesu kama neno. Kwa jina la Mungu neno, ndiyo maana tulikuja duniani. Atakaye sahau Yesu kwa sababu ya bata za dunia anasahau njia atakapotoka duniani. Lakini mimi na wewe tukimshika Yesu sio wapumbavu, tunaelewa kwamba kuja kwetu duniani ni kwa sababu ya Mungu. Ndio maana tunamshika ili tutakapotoka awe njia yetu ya kutufikisha mbinguni. Ndio maana kwa hii Yesu akasema mimi ndimi njia ya kweli na lakini ukicheki vizuri utakutana waliotoka Misri ni wengi, lakini waliofika Kanani wachache. Kwa nini Mungu anawauia ndani ya Misri? Anawaua jangwani? Kwa sababu Mungu anawashangaa kuona wanatenge. Masikio iko. Kama unaikala karibu ya mtu anakusumbua, badilisha kiti. Leo niko naongea mambo mazima. Kama unakaa karibu na mtu ambaye unaona huyu haiko sawa, viti hivi hapa. Kaa kwa utaniona. Nawaambia niko naongelea leo mambo mazima. Uko comfortable hapo? Niendelee? Niambie endelea. Mungu anawauia wote jangwani kwa sababu Mungu anashangaa kuona wanajifunza kuabudu ndama sanamu jangwani, ijapokuwa wako peke yao, hawana nchi nyingine iliyowafundisha sanamu. Jangwani wako peke yao.
Taifa zingine zilikuwa Kanani, kulikuwa Wakanani, kulikuwa Midiani, kulikuwa Wayebusi, ni mataifa zilikuwa Kanani. Sasa Mungu anajishangaa, anajiuliza, kama mnajifunza kuabudu sanamu jangwani, nafasi ambako hamukuona taifa zingine zinaabudu sanamu, sasa nyinyi mkiingia Kanani kwenye mtaona mataifa wengine wanaabudu sanamu, manake huko mtanisahau kabisa na hamtanijua. Kwa hiyo mnaishia hapa na mnakufa hapa kwa sababu dhambi zingali katika maisha yenu. Ina maana kuna maombi ingine utaingia, lakini Mungu hata kupeleka kwa viwango vya juu sababu dhambi ingali kwa maisha yako. Unaimba wimbo moja, unainua mabega juu. Mungu anajiswali, nikimpa albamu huyu atahama kanisa. Unahubiri mara mbili mara tatu, watu wanakupigia mikono, unaweka kichwa juu. Unasahau kama mbu akipigiwa mikono sio kumsifia, ni kumwambia tunakuinda. Mungu anaangalia zambi, sitakupandisha leo. Kuna mtu hapa akipata laki analala nje. Unamuuliza kesho ulala wapi? Nina pesa zangu. Mtu wa pesa zake haulizwi mambo kama haya. Laki ndo pesa. Mungu anaangalia, nikimpa huyu milioni ataenda nunua Coco Beach yote. Nakuombea Mungu akutoshe zambi maisha yako, alafu akupeleke kwenye level katika jina la Yesu. Level, kiwango ni maisha ya juu kuliko maisha yale unayoyaishi. Kinachomwambia mtu gisi atakula ni kiwango chake. Pastor Joel alisema amina. Yaani wewe amina yako inanitia moyo sana. Kinachomwambia mtu jinsi atavaa ni kiwango chake. Hapa mimi nataka nitengeneze vichwa vya watu ambao hawajielewi. Kinachomwambia mtu marafiki atakaotembea nao ni kiwango. Kuna mwingine utabaki unamsema bure, huyu alikuwa mshikaji wangu wakati hajainuliwa, leo ameinuliwa amenisahau. Elewa, ameenda kwa kiwango cha waenda China, atabaki na wewe mwenda Bukoba tena kufanya nini? Acha baki kwa kiwango cha wenziwe waenda China. Akibaki na wewe mnaongea nini? Bwana asifiwe. Kuna mtu hapo akimwambia unaweza kanunue simu ya milioni, asema simu ya milioni nifanye nini? Nifanye nini? Simu ya milioni. Unajibia hiyo sio shujaa, ni kwa sababu kiwango chako kingaliki. Hapana, anza kiapa, mimi siwezi. Siwezi. We, kiwango chako kingali chini. Siku kitapanda juu na utamiliki ya milioni 5. Kwa usifanye ubishi ya maisha. Elewa kwamba kiwango chako kingaliki chini. Mtu anayefanya ubishi ya maisha ni mtu ambaye kiwango chake, ukimwambia naenda kula pale sehemu fulani, kwa nini niende huko kukula ubwabwa wa 20,000 wakati iko hapa ya 200? Tunachotofautiana ni nini? Mbarikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Sasa usipopanda kiwango, kuna baraka zingine Mungu hawezi kupa. Mungu mpaka atakwambia panda, change your maturity, badilisha akili yako, fata maisha ingine, enda level nyingine, nitakupa unavyoviomba. Sasa leo niko nakufundisha, ukiwa na level ya kutoa sadaka, ukipanda level kisadaka, Mungu anapanda level ya utendaji kwa maisha yako. Tuko sawa? Tuko sawa? Kesho niko na mahubiri ya mzuri sana. Hii mvua ya jana imenikosea. Nitalia sana hii siku yangu ambayo imepotea. Sema amen. Ambia jirani panda kiwango kidogo.
Sema amen. Lazima tunapanda viwango hata vya kumwabudu Mungu. Unapanda. Kuna mtu hajawahi panda kiwango cha kuabudu Mungu. Yaani hata akitokea mbele za Mungu anamwambia Mungu, nataka kuabudu. Mungu anajua, najua unavyoniabudu. Yaani wewe haunitishi. Najua maabudu yako haivuke dakika 2. Kwa nini usipande viwango vya maabudu? Unaanza abudu Mungu mpaka unajisahau kama uko tajiri. Unamwabudu Mungu mpaka unasahau PhD yako, unasahau degree, unasahau shule ulizosomea, unasahau mali yako. Unapanda kiwango cha kumwabudu Bwana. Kuna nchi nilifika nikaona watu wanaabudu sana, watu wanalala chini. Nikauliza aliyekuwa karibu yangu, yule ambaye analala kwenye mavumbi ni nani? Mbona kama haiko sawa? Wakaniambia yule ndiye rais wa nchi hii. Niliposikia hivyo nikaanza tafuta angalau mavumbi nijipake nami nichafuke hata dakika kidogo. Kama walioinuliwa wanapanda viwango vya kumwabudu Mungu, vipi wewe mtu wa ndala na sendo eti si wewe tuko naabudu Bwana unaweka mikono kwa mifuko? Tuko tunamsifu Bwana unakaa kama unaangalia TV. Mungu anaangalia anasema huyu anaanza kujiinua na hana chochote. Ana ndala za shilingi 2000 lakini mabega anayaweka juu. Siwezi inua maisha ya huyu. Nikiinua maisha ya huyu ataonesha kwamba hata na mimi ananizidi. Ambia jirani, panda viwango kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna viwango vya maombi. Kuna viwango vya maombi. Kuna mahitaji uko naomba Mungu hakujibu kwa sababu unachokiomba na maombi unayoifanya havilingani. Kuna mtu yuko anaambia Bwana, nataka nifanye mhubiri mkubwa wa kimataifa, lakini mwaka naisha, mwezi nakwisha, hauna hata siku moja ya mafungo. Mungu anakuambia unachokiomba na maombi unayoifanya havilingani. Utajidanganya danganya bure hapo. Nataka uweke kwa kichwa chako. Hakuna mtu aliyeinuliwa kiroho kwa kubahatisha. Saini vizuri. Hakuna. Eti akapata tu bahati akainuliwa. Wote ambao walipanda viwango vya kiroho walipanda maisha ya maombi, waliingia juu kwenye maisha ya maombi. Sio habari za kulala unaamka unapanda kiwango. Analala naamka anapata upako. Analala naamka anatunga wimbo. Utatunga wimbo lakini haitakuwa na mafuta ndani mwake. Utakuwa na mahubiri lakini haitakuwa na nguvu za Mungu ndani mwake. Ukitaka kupanda viwango vya kiroho, hakikisha pia maisha yako ya maombi inapanda juu. Wenzako wanakula chips wanakuambia haupate chips, wanasema si leo. Kwa nini? Niko kwenye mfungo. Wengine wanaondoka wanasema nalala kanisani. Kwa nini unalala hapa? Niko napandisha viwango vyangu vya maombi. Mungu akiona hii maisha yako inaenda juu, kuna neema nyingine anakupa. Maandiko yanasema nini? Petro wakati wako wanaomba, Yesu akaja akawaambia pepo hii haikutoka kwa sababu kuna pepo nyingine itatoka kwa kufunga na kuomba. Utakumbuka vizuri wanafunzi wa Yesu walikuwa hawafungi. Utakumbuka vizuri kuna siku mashitaka liletewa Yesu na wakamwambia, kwa nini wanafunzi wako hawaombe na kufunga? Akawatetea na kuambia hawafanye mafungo na maombi kwa sababu bwana harusi yupo, lakini siku bwana harusi ataondoka watafunga. Sasa Yesu anakosoa vichwa vya mitume katika mafundisho. Alisema hawawezi kufunga japo bwana harusi yupo, lakini akaruhusu pepo iwashinde kusudi kwa kushindwa wajifunze kwamba hata bwana harusi yupo, lazima tunafunga. Ndiyo maana akawaambia pepo nyingine haitatoka pasipo kufunga na kuomba.
Mtu akipanda viwango vya maombi kuna majaribu ingine atashinda. Tukubaliane watoto wa mito ya baraka. Kuna majaribu ingine na kukamata na kupeleka peleka kwa sababu ndani mwako hamna viwango vya mafungo. Sikia, Yesu anamtokea Petro kwa mlima, akaenda na Petro, Yohana na Yakobo wakati anaenda omba Getsemani. Alafu aliporudia akakutana wanalala, akawaambia amkeni msali msije mkaingie majaribu. Paka akamwambia Petro, unakosa hata sali moja, lisali moja, unashindwa hata lisali moja. Alafu kulipokucha, sema kulipokucha. Is so deep. Sema kulipokucha. Kulipokucha vita saa iliinukia Yesu, Petro akanyanyua upanga akakata sikio lake. Yesu akarudisha sikio. Ilikuwa ni kauli ya kumwambia Petro, ungelifunga jana usingelikata sikio. Jaribu hili linakuweza kwa sababu jana ulikataa kuomba. Nilikuambia amka, omba, usije ukaingia majaribuni. Ungeliomba haungeliingia kwenye majaribu haya. Na wewe kuna majaribu yaliyokuangusha kwa sababu viwango vyako vya maombi. Ukitaka usisikilize, siku utakuwa gerezani utanikumbuka. Sema amina. Kuna mtu Biblia anaitwa Elkana. Sema Elkana. Biblia inasema alikuwa na wanawake wawili. Hapa unipe masikio vizuri. Alikuwa na wanawake wangapi? Mmoja aliitwa Anna, mwingine aliitwa Penina. Okay. Wazee wa kanisa nyinyi mnifuate kwa makini. Wataalamu wa Biblia wanasema aliyekuwa wa kwanza kuolewa alikuwa Anna, sio Penina. Watafiti wa Biblia, aliyekuwa wa kwanza kuolewa na Elkana alikuwa Anna. Na wale wahubiri ambao hawajui wanavyohubiri wanasema katika Biblia kuna watu walikuwa na wanawake wawili wawili. Ndiyo, kuna watu walikuwa na wanawake wawili wawili na kulikuwa walikuwa na zaidi ya wawili, lakini yale yote sio ruhusa ya Mungu. Siku Mungu amebariki ndoa, alimpatia Adamu mke huyu mmoja, na akasema mume ataacha baba na mama na ataambatana na mke mmoja, watakuwa. Mungu hakushindwa kumpatia Adamu wanawake wanne. Angelikuwa na ruhusu zile ndoa. Ndio maana ukicheki Biblia, wote waliokuwa na wanawake wawili kimaandiko, kifungua macho, wote walikuwa na mke mmoja kihalali mmoja. Abrahamu mke wake ni Sara. Kama tazana kijakazi wake ni kwa kutokuvumilia na mashawishi, anakuta na zana kijakazi wake, lakini kijakazi haitwi mke wa Abrahamu. Mke aliyeitwa wa Abrahamu Biblia namjua ni Sara. Yakobo ameoa Lea na Raheli, lakini ukienda kimafunuo, Yakobo alienda kumuoa mke mmoja kwa kumkosa Raheli, ndo Lea kapita. Kwanza Lea hayapendewa na Yakobo, Lea hayatakwa Yakobo amuoe. Yakobo hana wazo na Lea. Manake kama Yakobo anaishi na Lea ni kwa sababu ya sheria za huko, lakini ndoa yake ilikuwa moja. Na Mungu alijua, akatosha Adamu mbavu mmoja. Mwanamke ni mbavu moja, hakumtosha mbili wala tatu wala nne. Alijua akimtosha mbavu nne mwanadamu atabaki mlemavu. Kwa amtoshe moja atakuwa na maumivu, lakini sio ulemavu. Sema amina. Na Elkana anamchukua Ana, anamuweka nyumbani. Baada ya kuishi naye, kuna mtu ananifuata?
Yaani leo hautatamani niache, lakini nitaacha tu kwa sababu kina mwanzo. Wakati anamuoa Anna, ikaonekana kwamba Anna hazai. Anna hazai. Elkana naishi naye, lakini Anna hazai. Elkana kaona nitatafuta mwanamke atakayenizalia. Manake aliona kubaki na Anna, naachilia mbegu kwa Anna, lakini tatizo sio mbegu, tatizo ni eneo ambako mbegu inakwenda. Hata Yesu alisema kuna mbegu zilizoanguka kwenye mwamba hazitaota, zingine kwenye miba hazikuota, zingine njiani hazikuota, lakini zilizoanguka kwenye udongo mzuri zikaota. Kumbe tatizo sio mbegu, lakini tatizo ni fasi kwenye mbegu zinaenda. Na kuna watu wa hiyo aina, kuna marafiki wa hiyo aina ya Anna. Utafanya naye urafiki na utamuonesha upendo, lakini eneo ambako nako achilia upendo wako ni eneo tasa. Hata siku moja hautakuja kuvuna kwa yule rafiki upendo wako uliomwachia. Na kuna makanisa hizi ya aina, kuna washirika wa hiyo aina, hata ukiwahubiri miaka nenda rudi, mbegu unazoziachilia kwao hazitafanya lolote, maana ni watasa katika ulimwengu wa roho. Utachoka na nguvu ulizozitumia kwao, utachoka na muda uliotumia kwao, utachoka na wakati uliotumia kwao. Mwisho wa siku hamna aliyefaidika, hakuna aliyepata kitu toka kwako, hakuna ambaye mbegu za roho zimeingia kwake. Maisha yao inabaki ile ile, mpaka wewe mchungaji unasikia hasira. Unakaa na Wakristo miaka mingi, lakini ukiangalia nyuma yako unajiswali, nikiondoka leo nani ambaye amebeba mbegu zangu mwenye anaweza saidia hawa? Unamkosa. Unamkosa, unasema hawa ni matasa kiroho. Washirika wa hiyo aina wanakuwaza roho za wachungaji. Anakaa na mchungaji miaka, anakaa kanisani miaka, lakini maisha yake ya roho ni tasa. Muulize baada ya miaka unaendeleaje kiroho? Mpaka leo hajajua kuja kwenye kanisa na Biblia, hajajua fika kanisani na sadaka, hajajua abudu Mungu kwa machozi. Tukimwambia tutafunga kesho, anasema mimi nagonjwa. Ni tasa. Sasa hata ubaki na yule, utakuja tu kujutia muda wako uliopitisha kwake. Elkana akasema naenda kwa Penina. Mtu mwenye iko ama roho ya utasa, hata umpatie kitu gani, hata uweke mbegu gani kwake, haitazala matunda. Kwa mwenye iko na tasa ya mikono, hata uweke milioni ngapi kwa mikono yake, anza duka, baada ya miezi miwili unamuuliza nipe laki, anakuambia sina, yote sijaelewa, shetani huyu tu. Yaani pesa zote hapa zimehomba. Ni wachawi hawa, sio wachawi, mikono yako ni tasa. Ambia Mungu nieleweshe hii somo katika jina la Yesu. Alafu anakuambia nionee huruma, unipatie tena hata 200,000 tu, nikiipata nitaanza biashara ndogo ndogo. Unamletea 300,000, baada ya mwezi mzima muulize ripoti iko wapi. Atakwambia yani sielewi. Tasa wa mikono. Maombi yangu kwako leo, Mungu aondoe utasa kwako katika jina la Yesu Kristo na akupatie neema. Shangilia zaidi ya pale kama tuko sawa. Na mtu wa hii aina asipojua kama kwangu kuna nguvu za utasa zinazonitesa, atabaki na mihali.
Japo mbegu napewa kila siku. Elkana kaona nikibakia na huyu napoteza wakati bure. Kuna watu kibaki nao utakuja kujutia muda wako ambao umepoteza kwao. Kuko mtu hapa hajabadilika, ni mahubiri aina gani hujawahi sikia? Wazungu wamefika hapa wamekuhubiri, lakini hakuna mabadiliko. Watu wa hapa hapa Tanzania wanafika kwa hii madhabahu wanakuhubiri, haubadiliki. Watu kutoka Kenya wanakuja, haubadiliki. Na mimi Byenda nafika kwa masikio yako, nakaa na wewe mwezi mzima, lakini ona kanisani iko hivi, hana hata Biblia, hana hata kwa kuandika, tasa kiroho. Hiyo ananiangalia hivi. Mungu aokoe kizazi hiki kwa jina la Yesu. Mpaka unasikia wewe mchungaji wa huyu, unasikia anakuchosha, anachosha, anachosha. Na watu kama hawa watasa, wao ni kunyang'anya tu mbegu kwa waume zao, lakini mbegu hizo hazitawafanyia kitu. Kwa ukikuwa mchungaji ambao unachunga watu ambao katika kiroho ni matasa, watakutesa kukunyonya, lakini wanavyovichukua kwako haviwasaidie kitu. Kuna wakati mwingine unaweza sikia watu wanalomba nafasi, nataka kuongea na bishop, nataka kuona mchungaji fulani. Unafikiri anaenda kwa mahitaji, kumbi anaenda tena tafuta mbegu. Baba anahitaji hata laki, nyumbani siku hizi hamna. Mnatesa. Hata tukupatie miaka nenda rudi, hatutakusaidia mpaka kinachokutesa kiondoke, maisha yako itafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ina maana kwa kipindi cha kwanza nampatia Elkana sheria, aliona nikibaki na huyu miaka yangu nitakuja kuijutia kesho, na wataniuliza ulifanya nini miaka hii yote. Ambia jirani, miaka inaenda. Miaka inaenda na hairudi. Uko na marafiki tasa, utakuja kujuta kwa nini nimefanya urafiki na huyu. Miaka 5 inaisha, haja kuongezea hata. Na kuna wanawake tasa katika mafanikio ya unyumba. Yaani hana wazo la kumletea mume wake. Hata mume wake akipata pesa saizi, anaambia sasa mke wangu, wewe unaonaje sasa? Hilo hilo wazo lako tu. Tasa kiakili. Unamwambia mimi nimeona hii pesa kidogo tufungue hapa, sijue tuwe na uzia watu chai hapa Au nao nasemaje? Na mimi hiyo hiyo tu. Sasa ukiwa na mtu wa hiyo aina unatasa kiakili. Majukumu yote ya familia inaenda kwa kichwa chako, maana haiko msaada. Kuna watu kwa nje wako ndani ya nyumba, lakini tukirudia kimaandiko hawastahili kuwa na wanaume, maana Biblia inasema mwanamke ni msaidizi. Sasa alienda kule hasaidii, kiakili hamna. Ukiamka tu anakuambia sasa leo pesa za ulaji ziko wapi? Unatosha. Anakupigia TANESCO inapita hapa, wanahitaji pesa ya umeme. Unatosha. Kesho ubwabwa umekwisha. Sasa wewe unachosaidia pale ni nini? Hakuna. Ambia Mungu, fungua maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Elkana akatwala Penina. Kumkamata Penina, Penina kaenda kwa spidi za kuzaa. Elkana akiweka mbegu, Penina analeta matokeo. Penina anazaa, Penina anazaa. Ana iko hapo anaangalia. Penina anakuwa na watoto wengi. Ana anaanza sikia roho inavimba. Unajua kuna mambo mengine hata adui hakutukane, ukiangalia maisha yake jinsi inavyoendelea, roho inaluma. Kuko mwimbaji mmoja aliimba, ombea adui yako aishi. Alikosea. Kuna adui unaweza kumwombea aishi siku mingi na anaendelea kubarikiwa sana mpaka unahama mtaa.
Sio kila adui ndiye atateswa, usifikiri hicho kitu. Kuna adui mwingine utamwambia hizi siku nyingi, anasema amena, ubarikiwe. Hizi siku nyingi nitaendelea kutimiza malengo ya maisha yangu, mandoto ya maisha yangu. Na ukipishana naye anaendelea kujenga magorofa. Ukikutana na yule adui anaendelea kubadili magari, mpaka unajiuliza kwa nini nilimuombea aendelee kuishi siku. Nafikiri Ana akitaka kutuma mtoto wa Penina, samani Penina, naomba yule mwana wako anichukulie pale ndoo ya maji. Nafikiri Penina alikuwa anamjibu Ana, usikuwe na kuwa haraka kutuma mtoto, maana haujui maumivu ya kuzaa. Unawezaje kumpatia mtoto wangu hii kazi yote? Unajua maumivu ya kuzaa? Ana anarudi nyuma, anajifunza adabu. Biblia inaniambia walikuwa wanaenda Shilo kusali. Kwa sababu ya upendo, Elkana akataka kutunza moyo wa Ana kizawadi. Sikia, usifikiri kila zawadi ni ishara ya upendo. Kuna wakati mwingine mtu anataka kufumbe macho, usione kwamba hakutaki, anakuletea zawadi. Sasa kwa sababu hauna akili unabakia kizawadi, kumbe zawadi zimekufumba macho usione anachokifanya nyuma ya pazia. Akaanza zidisha zawadi kwa Ana. Maana yake nini? Akimletea Penina kitenge kimoja, anapatia Ana vitenge. Akimnunulia Penina gorofa moja, ananunulia Ana. Akinunulia Penina gari moja, Ana anampatia bili. Lakini wakipishana na Penina, Penina anamwambia Ana, hata wakununulie 10 hauna atakaye yarizi, hata wanipe nusu au robo inatosha, mimi nina watoto. Penina alivyoendelea kupandisha matusi kwa Ana, maandiko yanasema Ana akasema, safari hii nitakwenda hekaluni na sitatoka mpaka Mungu anibariki. Ina maana alisema tuna zoezi ya kwenda kuomba, lakini nataka nipande level ya maombi, nitoke kwa kiwango hiki niende kiwango kingine. Hiki kiwango sitakiacha mpaka Mungu afanye kitu. Nitaenda. Biblia inasema wakati Ana anaenda hekaluni kusali, akakutana na kuhani kwa mlango. Ana akavuka mlango akaenda kwenye madhabahu kuomba. Kwa nini Samueli sana muona anamuuliza Ana? Eli anamuona anamuuliza Ana, unalewa? Kwa nini umetumia kileo kwa size? Sio kwa sababu Ana alinuka harufu ya pombe, lakini kwa sababu katika Agano la Kale, mtakumbuka vizuri, mwanamke alikuwa hahesabiwi Agano la Kale, na kiasi kwamba hakuruhusiwa kuingia hekaluni. Asa Ana anamvuka kumlango mpaka anavuka viti, anaingia madhabahuni. Yani anavunja sheria kabisa, mpaka kuona anamuuliza unalewa? Manake unasahau kama kwanza hiyo ni nafasi ya makuhani, alafu pili mwanamke hahesabiwi. Inakuwaje unafanya hiki kitu? Haujue Torati, unalewa? Ana aliifanya hii katika kiroho, alielewa. Kuhani, nakutana na wewe kwenye mlango. Sijui kama kuna mtu atanisikia. Kuhani, nakutana na wewe kwenye mlango, maana yake nini? Ni muda wako wa kustafu unaenea, muda wako wa kutoka unaenea. Hata niko na ubiri leo, itafikia siku ze sitaweza.
Hubiri tena na itakuwa muda wangu wa kustafu. Lakini tatizo lilikuwa lile hekalu halikuwa na mtu atakayesimama baada ya kuhani kuondoka. Kwa hiyo Ana kapata ufunuo, mimi ninayeenda madhabahuni siende madhabahuni sababu ninalewa, lakini naenda madhabahuni ili Bwana anipe kitu cha madhabahuni. Kwa sababu gani? Siku zako wewe zinakwisha, lazima uwe na mtu atakaye kukomboa baada ya wewe, asimame hapa akitumika atujenge, tusikukumbuke, tusikukumbuke. Sasa wakati anafika hapa kuanza omba, Eli anamuuliza, maana alikuwa anapiga midomo. Kwa nini alitoka kwenye hali ya kawaida akaenda omba? Alijua niko nahitaji kupata Samueli, na Samueli siwezi mpata nikimwombea huku chini. Samueli nitampata nikimwombea madhabahuni, kwa sababu Samueli atatumika madhabahuni. Samueli ni kuhani. Sasa hivi ni mtu wa madhabahuni, siwezi muombea chini ya madhabahu. Nitapanda level niende nimuombee kwenye level nyingine, kwa sababu ni mtoto wa level ya kipekee. Katika maombi yake alichelewa kuzaa, kumbe ndani yake mtatokea shujaa atakayemiliki. Ukitiona baraka zinachelewa, maana yake shetani anaogopa, anajua huyu akiponyoka hapa tu akutokea, atakachokifanya kitaninyima raha. Kama Penina alianza kuzaa na shetani akumpiga vita, ni shetani alijua katika watoto wa Penina hamuna nyota ya ajabu, hata wakiwa maelfu siogopi, lakini ndani ya tumbo la Ana ninaona nyota ya kuchikisa, ikiniponyoka inazaliwa, mimi shetani nitakosa raha. Wacha nikwambie, hiyo harusi yako iliyochelewa ni shetani ameogopa, anajua ukifunga harusi wewe kitakachotoka kwako ni mashujaa. Kuna baraka zako zilizochelewa, maana shetani aliona zikitokea zitamtisha. Musa wakati anataka zaliwa, ndio wakati Herode alisema watoto, Farao alisema watoto wote wauawe, maana ilikuwa ni woga. Musa akitokea Israeli itakombolewa. Nataka nikuambie hivi, niko naongea na mtu mmoja wa imani. Uko naomba haujibilii, baraka zako zinachelewa, maana shetani anaziogopa. Lakini leo Mungu yuko anapasua njia, kilichochelewa kitatokea kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo, na utafikia malevo fulani. Nisikie mtu anasema amina ya nguvu. Katika maombi ya Ana, iko anaomba, maandiko inasema kuhani akamwambia nini? Anasema silewe lakini uchungu. Mungu akamwambia uende, Mungu akufanyie sawa sawa na haja yako. Kamata hii funuo. Ukiangalia Biblia inasema kuhani alikuwa anasimama kwa nguzo fulani, na Ana akapiga magoti kwa nguzo nyingine ya kanisa. Masikio iko? Masikio iko? Kuhani alikuwa kwa nguzo fulani na Ana akapiga magoti kwa nguzo nyingine. Alafu ukisoma Mambo ya Nyakati ya Pili 3:17, maandiko yanasema wakati Sulemani anataka jenga hekalu, Mungu akamlazimisha, utakapojenga hekalu uweke kwa hekalu nguzo mbili, moja utaita Yakini, ingine utaita Boaz. Kwa nini kwa hekalu kuwekwe nguzo mbili? Manake Mungu alielewa hekalu inasimama kwa nguzo mbili. Hata ikijengwaje, nguzo mbili zikikosekana, hiyo hekalu itabomolewa. Na ilikuwa nataka tabiri kwamba hekalu kama maisha ya kiroho, kanisa inasimama kwa nguzo mbili, neno na maombi. Kanisa kama haina neno na haina maombi, imepoteza nguzo mbili. Tukiomba tu bila neno tuko walemavu. Tukiwa na neno tu bila maombi, hakuna muujiza itatokea. Lazima tuwe na neno, Pia tuwe na maombi, ni imani na ishara ya miujiza. Ndiyo maana mito ya baraka tuko sana kisemina, sababu tunahitaji neno, na tusahau milimani Moria tunapanda kila mara, maana tunahitaji maombi. Neno ikiwa, maombi ikiwa, ni nguzo mbili za kufanya muujiza itoke. Thank you Holy Spirit. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, unyoshe nyoka ya shaba juu, alafu kila atakayeitazamia atapona. Nyoka aliyenyosha juu ya shaba, kila aliyemtazamia alipona, lakini historia ya nyoka haiendelee. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyoka ikizeeka inapoteza nguvu, na kusudi nguvu zake zirudi tena, ina haja ya miti mbili, eneo ambako itapita ili imenyue ngozi yake. Ikipita hapa kwa nguvu, ngozi inatoka, inatokea na ngozi nyingine mpya. Sasa hii nyoka ya Agano la Kale historia yake ilibaki kimya, maana ilizeeka, lakini Yesu atakuwa nyoka ya shaba kwa Agano Jipya. Ndio maana akipanda Goligota atahitaji wezi wawili wakuwe hapa, ili kwamba apite kati kati yao, amenyue ngozi yake, na saa atafufuka, anafufuka na mwili wa mpya, ngozi ya mpya, upako ya mpya, kazi ya mpya. Leo nakwambia maombi na neno ya Mungu yenye iko hapa mito ya baraka itafanya upite hapo na ngozi ya utasa itabaki, unatoka na mtoto. Ngozi ya ubachela inabaki, unatoka na harusi. Ngozi ya ukame inabaki, unatoka na neema nyingine. Kama kuna mtu anayenipata aseme amina. Sasa tatizo ni nini? Eli alikuwa kwa nguzo la neno, na Ana sababu alienda omba, ilibidi akwe kwa nguzo la nini? Mimi narudilia, mtaelewa kwa nini mitume na manabii na wachungaji hawaelewani Tanzania. Eli alikuwa kwa nguzo la Ana, alikuwa kwa nguzo. Asa watu wa neno siku zote hawaelewani na watu wa maombi. Tuko sawa sawa? Watu wa neno siku zote hawaelewani na watu wa maombi, na watu wa maombi siku zote hawaelewani na watu wa neno, kwa sababu watu wa neno wanacheki kila anachokifanya mwana maombi kibiblia. Akipatia mtu maji anasema imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Hakuna kwenye neno. Wanasahau kama zaidi ya neno kuna mafunuo katika maombi. Na watu wa maombi nao hawaelewani na watu wa neno, maana wanasema kinachotuia makanisa ni hii masomo ya Biblia. Hauwezi soma ya Mungu, hauwezi jifunza Mungu. Kwa hiyo wanabishana. Ndiyo maana saa Ana alikuwa naomba, Eli alisema unalewa. Maana yake wa neno na wa maombi hawaelewanake. Na ndio maana Tanzania kuna vita ya mitume na manabii pamoja na wachungaji wapenda neno. Hawa wanasema maombi yao, hawa nao wanasema tuende kineno. Leo niko naambia Tanzania, msibaki kwa kubishana kwa neno na maombi, lakini tuchanganye yote pamoja, itazaa muujiza. Ana kaelewa, nikiendelea kuomba hata kama amesema nielewa, nami nikimjibu vibaya sio suluhisho. Ina maana hata mitume watapingwa, mkijibu vibaya sio suluhisho, mjibu kwa hekima. Wakiwaelewa hekima yenu italeta Samueli. Akamwambia hatulewe, lakini tunafanya haya kwa sababu ya uchungu iliyo ndani mwetu. Wacha niseme hivi, maono ni uchungu inayokaa ndani ya mtu. Kuna mtu anaweza fika hapa anasema mbona mito ya baraka kuna sadaka nyingi? Hautatuelewa, maana maono haikuwa kwako, lakini uchungu iliyokaa ndani ya askofu. Akamwambia silewe, lakini uchungu iliyo ndani mwangu ndio inanifanya kufanya hiki. Akaelewa, akamwambia nenda basi na Mungu akutendee mema. Manake maombi na neno yakichangamanya, Samueli anapatikana katika jina la Yesu. Sio muda ya kubishana Tanzania. Tutapatia madini nyingine nafasi ya kutucheka bure.
Tuungamane pamoja. Adui yetu sio nabii, adui yetu sio mtume, adui yetu sio mchungaji, adui yetu anaitwa shetani. Tupambane na shetani, tuwahubirie watu wokovu. Yesu anakuja, akija atunyakue, na huko kazi ya kila mmoja itakwenda kupima. Nisikie makofi ya watu wanaonielewa. Haleluya. Kinachonipasua sikio ni kwa sababu Mungu alipompa mtoto, alimpa mtoto wa kiume. Tafakari. Matasa wote wa Biblia walipobarikiwa mtoto, Mungu aliwapa wa kiume. Umeiangalia na wewe. Anza na tasa wa kwanza, Sara. Alipokuja kuzaa, alizaa nani? Rebeka, tasa wa pili. Alipokuja kuzaa akazala Esau na Yakobo. Raheli, tasa wa tatu, alipokuja kuzaa akazaa Yusufu. Ana, tasa mwingine, alipokuja kuzaa akamzaa. Kwa nini wasizae watoto wa kike? Masikio iko. Mungu alielewa, nikimpatia mtoto wa kike hayapata. Maana yake akizaa wa kike huyu, kesho wakati huyu ataolewa, atabaki tena bila mtoto. Lakini nikimpa wa kiume, wa kiume ataoa na atazalisha na ukoo utaendelea. Na kuombea baraka zije na ziendelee kuzalana katika maisha yako. Sio baraka zinakuja na inakuwa mwisho. Kama itakuwa gari na iwe chanzo cha magari kwa maisha yako. Kama utajenga gorofa moja na iwe gorofa endelevu, zianze katika jina la Yesu. Maisha ya Ana, alikuwa anaenda kila siku kuomba asipate mtoto. Lakini siku alipanda level katika maombi yake, nimesoma kitu, akasema, Bwana, ikiwa leo utanionea huruma, mtoto utakayenipa nitamtoa kwako. Hiyo siku Mungu akajibu maombi yake. Manake Mungu alikuwa anamwambia kila siku unaomba, lakini somo la sadaka umeliweka kando. Siku utaelewa kwamba sadaka inaweza fungua mengine, nitakutendea mema. Akasema sasa utakayenipa nitamtoa. Mungu aliposikia sadaka akasema, hivi unapanda viwango vya sadaka, nami napanda viwango vya utendaji kwa maisha yako. Kuna mtu hapa ulishaombea hitaji yako ukachoka. Pima kwanza kupanda level ya sadaka ambazo haujawahi fanya. Ukibadili level yako ya sadaka, mbona unafunga kila siku lakini wachawi wanakuonea? Unafunga kila siku lakini maisha yako haibadiliki, kwa sababu unaacha sadaka. Mtu aliyeenda kwa waganga wa kienyeji ili afunge maisha yako huko, yeye alipana mbuzi na ng'ombe. Sasa wewe kama ulifunga kwa ng'ombe, unafikiri utu tujelo twako kutakufungua hapa? Sadaka iliyokufunga ni kubwa sana. Usipoelewa na wewe kupanda sana kisadaka, hautatoka hapo ulipo. Ndio maana mito ya baraka tutawafundisha kuomba na tutawafundisha kutoa sadaka. Watu wengine hapa mahitaji yao tatizo sio maombi. Wengine maisha yao hapa tatizo sio utakaso, tatizo sio mafundisho, tatizo sio hiki, lakini waanze toa, mikono yao ifunguliwe, waachilie pesa, hata kama roho itasikia kupungukiwa, lakini toa. Alipotoa, Samueli akamwambia uende. Alipoenda akamleta mtoto aitwaye Samueli.
Baraka zako ziko, lakini ukibadili level ya kutoa. Sikia, Abrahamu alikuwa na agano, wewe utazaa, wewe utakuwa baba wa mataifa, wewe, lakini pamoja na ahadi hakuna timiliko. Usijivune sababu uliahidiwa na Mungu. Oh, mimi niko na ahadi za Bwana.